Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga kumaliza changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya kwa wilaya ya Kigoma, ambapo hii leo mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amezindua zahanati ya Kamala iliyopo kata ya Bangwe na kushuhudia umati mkubwa wa wakazi wa maeneo hayo waliojitokeza kupokea mradi huo.
Tumejenga zahanati pia ya Kibirizi, tumejenga Gungu, tumejenga Buhanda, viko vituo vya afya vinaendelea huko pia. Hiyo ni sehemu ya afya, lakini leo tuko Kamala, kata ya Bangwe. Tumejionea hapa milioni 200 zimekuja kujenga zahanati pamoja na vifaa tiba, maandalizi yote ya kuhakikisha tunakamilisha hapa. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha bilioni 1 na milioni 300. Tumekwenda kujenga hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, iko Kagera huko, na karibu majengo ya awali yamekamilika. Tunaendelea kuongeza majengo mengine. Kwa namna gani Mheshimiwa Rais anavyojali afya za Watanzania, wana Kigoma mkiwa mojawapo.
Pamoja na uwepo wa zahanati hiyo, lakini ombi linaibuka kutoka kwa diwani wa kata ya Bangwe, Mheshimiwa Saidi Betese.
Pata. Ukiangalia Kigoma wana kituo cha afya, Gungu wana kituo cha afya, Buhanda wana kituo cha afya, Katubuka wana kituo cha afya, Maweni hospitali ya rufaa, Ujiji wana kituo cha afya. Lakini ukienda moja kwa moja kule Kagera wanajenga hospitali ya nini? Ya wilaya. Huku Bangwe kwa watu wote walioko huku wanaoisaidia serikali na wanaoleta uchumi ndani ya nchi yetu, Bangwe hatuna kituo cha nini? Cha afya. Ombi langu kwako mgeni rasmi, mkurugenzi anasikia, mstahiki meya wa manispaa anasikia, eneo hili linatosha. Tunaomba tupate kituo cha afya ili hao wote wao wanahudumiwa wapi? Bangwe. Bangwe oye!
Bi Mwantumu Mgonja ni mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Hapa anatoa rai kwa watumishi walioaminiwa kutoa huduma katika zahanati hiyo, basi watoe huduma kwa weledi na hatakuwa tayari kumvumilia mtumishi atakayekiuka taratibu na miongozo ya kazi yake.
Wananchi, naomba tusisite kutoa taarifa kwa mtumishi yoyote ambaye atakiuka maadili ya kazi, kwa sababu haiwezekani Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwenye idara hii ya afya, sisi tunakuja tunawapa huduma ambazo hazistahili. Naungana na mwenzangu mkuu wa idara ya afya Dr. Mvogogo kwamba tunaomba mtuletee taarifa, msisite kutuambia. Sisi nyie ndio waajiri wetu, tunatakiwa kuwahudumia kwa unyenyekevu, kwa weledi, kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo sisi tumezisomea. Bangwe oye!
Nyuso za furaha na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinasikika kwa kina mama waliojitokeza kwa wingi katika uzinduzi wa zahanati hiyo.
Kwa majina naitwa Zena Saidi Hassani, ni mkazi wa Kamala Bangwe. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kuwapatia fedha viongozi wetu na kutujengea zahanati hii. Tunamshukuru mkuu wa wilaya pia kuja kutufungulia zahanati hii. Kwa kweli sisi kama wakazi wa Bangwe tulikuwa tuna changamoto ya huduma ya kiafya. Tulikuwa tunatoka hapa Bangwe, wazazi wakina mama tunaenda kujifungulia Batisti, Ujiji ama mjini. Kwa hiyo kuna wakati mtu kama unakosa hela kupata nani hii, kupata usafiri inakuwa ni changamoto mojawapo. Ila tunamshukuru sana mama kwa kutufungulia zahanati hii, kwa kutupatia wakina mama kuwa na uwepo mzuri wa huduma kupata kwa haraka, wajawazito kujifungua kwa haraka. Kwa hiyo changamoto ambayo tuliyokuwa tunaipata kwa sasa hivi naona kama vile imekwisha, na huduma tuna uhakika itakuwa ni nzuri zaidi.
Majina naitwa Janeti Nzuki, ni mama mtoto mmoja. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii zahanati ambayo imefunguliwa. Tunamshukuru pia mkuu wa wilaya ambaye amekuja kuizindua, kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto, tunatoka kutoka huku Bangwe mpaka kwenda labda kwa magereza kwenda kutafuta huduma. Kwa tunashukuru kwa sababu huduma sasa hivi imesogea karibu, kwa changamoto za kiafya zimetatuliwa. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa pia tunarudisha sifa kwa Rais wetu Mama Samia. Mungu akubariki, uendelee kutumika vyema, tunakupongeza sana. Wanawake hoye!
Kwa majina naitwa Beatrice Gideon Fideli.
Wilaya ya Kigoma ulioambatana nao katika ziara hii ya uzinduzi wa zahanati ya Kamara.
Mimi ni mkazi wa Bangwe Kamala. Nashukuru sana kwa ufunguzi wa zahanati hii ya Bangwe Kamala.
Kagua pia kuhakikisha kwamba namna gani ilani ya uchaguzi ya CCM 2025 inatekelezwa.
Kwa kweli sisi kama wananchi wa Bangwe Kamala, wakina mama wa Bangwe, tumeshukuru sana na tumelipokea hili kwa mkuu wa wilaya kuja kutufungulia zahanati hii.
Mwenyekiti, karibu sana, wapungie wananchi wako kwa kata ya Bangwe na mtaa Kamara.
Kwa kweli kwa huduma ambazo tulikuwa tunahangaika nazo kama huduma za kliniki, kupeleka watoto kliniki, kwenda kujifungua, tulikuwa tunatembea umbali mrefu kutoka Bangwe Kamala mpaka kwenda Ujiji, saa zingine kwenda mpaka Batisti Maweni, na kama unakuwa hauna nauli kidogo inakuwa ni changamoto.
Nafikiri pia mtapata fursa kusikia sauti yake akiunguruma hapa katika viunga hivi vya zahanati ya Kamara. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na viongozi hao, pia tunao viongozi ambao wametutangulia.
Lakini tunashukuru kwa sababu zahanati imefunguliwa mahali hapa, tunashukuru sana kwa hili.